E bana, tuko kwenye ule mwezi ambao watu wengi sana uzani ya kwamba ni mwezi wa mahaba, yaani mwezi wa Februari, mwezi ambao ni mwezi unaaminika ya kwamba ni mwezi wa mapenzi mahaba, na ni mwezi ambao una ile siku maarufu sana ulimwenguni inaitwa siku ya wapendanao ama Valentine Day. Sasa leo tutakwenda kuangalia historia, maana na lengo hasa la siku ya wapendanao ama Valentine Day. Mimi naitwa Edson Sostenes Mkonge na hii ni Mkonge Online TV. Twende sambamba. Hivi siku ya tarehe 14 Februari ama tarehe 14 mwezi wa pili ni kweli ni siku ya wapendanao? Na kama ni siku ya wapendanao, ni siku ya wapendanao kwa maana ipi? Wapendanao kwa maana ya mahaba, wapendanao kwa maana ya upendo wa kindugu, wapendanao kwa maana ya upendo wa mtu kumpenda baba yake na mama yake, ama wapendanao kwa maana ya mtu kuwapenda watoto wake, ndugu, jamaa na marafiki. Ni upendo wa mahaba ama ni upendo wa nini? Kwa maana ziko aina nyingi sana za upendo. Na asili yake ni wapi hii siku? Ni Ulaya, Afrika, Amerika ama wapi? Twende moja kwa moja. Ziko historia zinazoonyesha kwamba hii sikukuu ya wapendanao ilitokea kule Roma, Italia, ambapo sikukuu hii asili yake ni upagani. Yaani maana yake wale wapagani wa zamani kabisa walikuwa wakiazimisha tarehe kuanzia 13, 14 mpaka 15 katikati ya mwezi wa pili kwa ajili ya kuazimisha majira ya kuzaliana ama majira ya kumwabudu mungu wa Kirumi aliyejulikana kwa jina la Faunus, ama kwa ajili ya kuazimisha sikukuu ya waanzilishi wa dola ya Kirumi waliojulikana kwa jina la Romulus na Remusi huko Roma. Lakini pia katika sikukuu hiyo waliipa jina la Lupercalia, jina lingine la yule mungu Faunus, ambayo ilikuwa ni sikukuu kwa ajili ya kuazimisha mungu ambaye alikuwa anaaminika ni mungu kwa ajili ya kilimo, yani mungu ambaye alikuwa anasaidia kilimo kustawi ama watu kupata uzazi, ambaye jina lake lilikuwa ni Faunus au Lupercalia. Ukiachana na hilo, tunaambiwa ya kwamba sikukuu hii ya Valentini asili yake ni jamaa mmoja aliyeitwa Valentini ama Valentino, ambaye alikuwa ni kasisi ama padri wa kanisa la Kiroma huko katika dola ya Urumi. Mtu huyu alionyesha jitihada, bidii na moyo wa upendo kabisa kwa vijana na watu mbalimbali kwa kuwafungisha ndoa kwa kisiri, kinyume kabisa na kile ambacho kilikuwa kimewekwa na Kaisari wa Kirumi aliyejulikana kama Kaisari Klaudio wa pili katika dola ya Urumi. Inasemekana ya kwamba Kaisari Klaudio wa pili katika majira ya karne ya pili na karne ya tatu alizuia kabisa vijana kufunga ndoa ama watu wa rika lolote lile kuoana, kwa sababu aliamini askari wa kweli na mwaminifu. Naam, jamaa huyu aliamini ya kwamba askari mwaminifu, askari wa kweli na shujaa wa kweli ni yule mtu ambaye hajaoa kabisa. Hivyo alikuwa akipinga kabisa katika utawala wa dola ile ya Kirumi vijana wake kuoana, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa vita. Na kama unavyofahamu ya kwamba dola ya Kirumi ilikuwa ni dola ambayo ilikuwa inataka kusambaza utawala wake ulimwengu mzima, na karne zilizofuata hapo baadaye ilifanikiwa kufanya hivyo, kwa sababu dola hii ilikuwa ina maono na malengo ya kuhakikisha ya kwamba dunia nzima inakuwa chini ya Urumi. Hivyo basi alikuwa akitaka kuona vijana wake wanakuwa hawajihusishi na mahaba, vijana wake hawajihusishi na mapenzi, ili wawe waaminifu na mashujaa wa kweli na kupigana vita pasipo kuwaza habari za familia, pasipo kuwaza habari za wanawake zao majumbani, kwa sababu mtu huyu aliamini ya kwamba mtu akioa, akiwa na mwanamke ama akiwa na familia, yani namaanisha watoto, hawezi akawa ni shujaa wa kweli, kwa sababu endapo ataenda vitani, mtu huyu bado atakuwa anamfikiria mpenzi wake ama mke wake, ama mtu huyu atakuwa bado anafikiria watoto wake. Na ndiyo maana jamaa huyu Klaudio wa pili Kaisari wa Kirumi alipinga kabisa katika utawala wake vijana kuoana. Lakini padri mmoja ambaye nimekwambia aliitwa Valentine huko Roma alipinga kabisa jambo hili, akiamini ya kwamba jambo hili litasababisha vijana waishi maisha ya uzinzi, uasherati na mambo yasiyostahili, mambo machafu kabisa. Yani maana yake watu watazidi kunyemeleana kisirisiri, kupeana mimba kisirisiri na kufanya vitu ambavyo visivyo vya Kikristo, kwa sababu padri huyu alikuwa ni padri wa kanisa la Roma.
Aliamini katika imani yake ya Kikatoliki na katika Ukristo ya kwamba uzinzi ni kitu kibaya na uasherati ni kitu kibaya, hivyo ni vizuri kila mtu akawa na mwenzi wake wa maisha, yani maana yake mwanaume akajipatia mke na mwanamke akaolewa ili kuepusha habari za uzinzi na uasherati. Hivyo padri huyu, pamoja na kwamba amri ya Kaisari wa Kirumi aliyeitwa Klaudio wa pili ilikuwa ina uzito mkubwa kuzuia kabisa watu wasifunge ndoa wala kanisa lolote lisifungishe ndoa kijana yoyote yule ama mtu yoyote yule. Inasemekana ya kwamba Padri Valentini aliendelea kufungisha ndoa pasipo uoga, lakini kwa kisiri. Maana yake padri huyu Valentini aliendelea kufungisha watu ndoa kanisani chini ya andaki ama chini ya maandaki ambayo yalikuwa yako chini ya kanisa ambalo alikuwa akihubiri ama kufundisha. Kwa sababu hiyo basi ilipelekea baadhi ya watu kutoa taarifa kwa Kaisari huyu wa Kirumi ajulikanaye kwa jina la Kaisari Klaudio wa pili ya kwamba yuko mtu anayejulikana kwa jina la Valentini ama Valentino ambaye alikuwa ni padri wa Kiroma anaendelea kufungisha watu ndoa kwa kisiri kabisa katika maandaki. Hivyo basi ikaibua ghadhabu na hasira za Kaisari wa Kirumi aliyejulikana kwa jina la Klaudio wa pili na kutoa amri mtu huyo aliyeitwa Valentini, yule padri wa Kiroma, akamatwe. Na baada ya kukamatwa Mtakatifu Valentini ama huyo padri wa Kiroma aliyejulikana kwa jina la Valentini alipelekwa kifungoni. Lakini nikurudishe nyuma kidogo, inasemekana ya kwamba pia mnamo karne ya 5 mpaka karne ya 15 hivi kule nchini Uingereza na Ufaransa, ilipofika mwezi wa pili tarehe za katikati kama vile tarehe 14 na kuendelea, ndipo ambapo ndege wengi sana walikuwa wakizaliana. Ndege na wanyama mbalimbali walikuwa wakitafuta wenzi wao na kuzaliana. Hivyo ikaibua mtizamo unaohusiana na mambo ya ngono ama mtizamo unaohusiana na mambo ya seksi kuanzia tarehe hizo za 14 na kuendelea. Na basi baadhi ya watu wakaanza kuamini ya kwamba hayo ni majira ya kuzaliana kwa sababu yalikuwa ni majira ya masika na baridi kali. Tunarudi kwa Valentino tena. Valentino akiwa kule gerezani, inasemekana ya kwamba alianza mahusiano na binti wa mkuu wa gereza lile, kwa sababu yuko binti ambaye alikuwa ni kipofu, alikuwa akimtembelea mara kwa mara pale gerezani. Ndipo padri yule Valentino alipo fall in love, yani maana yake alianza kuingia katika mahusiano na yule binti kipofu wa mkuu wa gereza. Na inasemekana ya kwamba Valentino akiwa mahali pale alianza kuonyesha mahaba makubwa sana kwa binti yule ambaye alikuwa ni binti wa mkuu wa gereza lile ambapo alikuwa amefungwa Valentino, padri wa Kiroma. Mpaka ikafikia hatua kabla ya Valentino kunyongwa ama kuuawa, alikuwa akimwandikia jumbe mbalimbali sana yule binti kipofu wa mkuu wa gereza lile alilokuwa amefungwa Valentino, ambazo barua hizo zilikuwa ni za upendo, mapenzi ama mahaba kwa yule binti. Inasemekana ya kwamba moja ya ujumbe maarufu sana aliyemwandikia binti yule kabla hajanyongwa ilikuwa ni saini. Baada ya kuandika ujumbe aliandika mwishoni kabisa, "From your Valentino", ambao neno hilo baadaye lilikuja kuwa maarufu sana Uingereza, Ufaransa, Ulaya na Marekani, na hata leo hii linatumika sana siku ya Valentine Day, from your Valentino ulikuwa ndio ujumbe wako wa mwisho. Na inasemekana ya kwamba mtu huyo padri wa Kiroma Valentino alikuwa akiandika kwa kutumia damu yake kama wino. Mnamo tarehe 14 ya mwezi Februari mwaka 269 AD, yani karne ya tatu, ndipo ilipotolewa amri na Kaisari wa Kirumi aitwaye Klaudio wa pili kuuawa kwa Padri Valentine ama Mtakatifu Valentini. Na baada ya kuuawa kwa huyo padri wa Kiroma ajulikanaye kama Valentini tarehe 14 Februari mwaka 269 AD, baadaye kabisa, karne za baadaye kabisa, Papa wa Kiroma ajulikanaye kwa jina la Gelasius ndiye aliyetangaza rasmi ya kwamba tarehe 14 mwezi wa pili ya kila mwaka katika kalenda ya Kirumi ijulikanayo kwa jina la Gregory itakuwa ni siku ya kumkumbuka mtakatifu wa kanisa Katoliki Padri Valentini. Lakini baadaye ikageuzwa na wafanyabiashara wakubwa na baadhi ya watu kuwa ni siku ya diri ama kufanya biashara zao na kuwaaminisha watu ya kwamba kila tarehe 14 ya mwezi Februari ni lazima watu wavae nguo nyekundu, ni lazima watu wabadilishane kadi nyekundu, ni lazima watu wafanye vitu vyenye rangi nyekundu vinavyoendana na rangi nyekundu. Na baadaye pia maana halisi ya Valentini ikawa imegeuzwa kwa sababu Papa wa Kiroma ambaye nimekwambia aliitwa Gelasius, yeye alitangaza tarehe 14 Februari kama siku ya kumkumbuka padri wa Kiroma ajulikanaye kwa jina la Valentini na kutangaza ya kwamba padri huyo ni mtakatifu kwa sababu alikufa kama mfia imani.
Hivyo Wakristo wote wa Kiroma wakaamini ya kwamba Mtakatifu Valentine alikuwa ni mfia imani wa Kikristo kwa sababu alikwenda kinyume na kile ambacho Kaisari wa Kiroma Klaudio wa pili alikuwa amekiamuru ya kwamba hakuna kanisa katika dola ya Kirumi wakati huo lililoruhusiwa kufungisha ndoa kwa vijana ama lika lolote lile, kwa sababu yeye aliamini ya kwamba watu wasiokuwa ndani ya ndoa ndio maaskari na mashujaa pekee. Na kwa kuwa vijana walikuwa wanashurutishwa kuingia katika jeshi, basi hakutaka vijana kujihusisha na masuala kabisa ya ndoa. Lakini Padri Valentini alisimama kinyume kabisa na amri ya Kaisari wa Kiroma Klaudio na kupinga hicho kitu, na akaendelea kufungisha ndoa kwa vijana kisiri kabisa. Basi kwa kuwa tarehe 14 ya mwezi Februari kulingana na kalenda ya Kirumi kama ilivyotangazwa na Papa Gelasius ya kwamba ni sikukuu ya kumkumbuka Mtakatifu Valentini ambaye alikuwa ni padri wa Kiroma, wajanja wakaipokea tarehe 14 Februari na kuigeuza maana kabisa. Wajanja wakaifanya sikukuu hiyo kama ni siku kwa ajili ya ngono, fujo, kurewa, mahaba ya kupitiliza, kisi na vitu vingine vingi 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 sana vinavyohusiana na mambo ya seksi. Lakini kabisa kiuhalisia, tarehe 14 Februari ya kila mwaka wa Kirumi, ambao ndio kalenda inayotumiwa karibu na ulimwengu mzima, iliwekwa kama siku ya kumkumbuka Mtakatifu Valentino, ambaye mtu huyu aliyepitisha alikuwa ni Papa Gelasius wa Kirumi. Lakini leo hii pia wafanyabiashara wamenufaika na siku hiyo, kama nilivyokwisha kukwambia ya kwamba wakaigeuza maana ya kwamba ni lazima tarehe 14 Februari iendane na vitu vyekundu. Na kama unavyojua sisi wa Afrika ama Wabongo jinsi tulivyo, tukishapokea kitu huwa hatuko mstari wa nyuma, bali huwa tuko mstari wa mbele. Siku hii tumebadilishia maana kabisa na kuipa maana tofauti kabisa. Siku hii tumefanya kama kuwa siku ambayo ni lazima mtu awe na mpenzi wake, lazima mtu awe na mtu fulani au mwenza wake, wawe wamevaa kitu fulani ama wapeane kadi fulani. Lakini kiuhalisia sikukuu hii ya wapendanao haikumaanisha tu kwamba mapendo ya mahaba ama mapendo ya romantiki, kwa maana mapendo yako pia mapendo ya agape. Na nafikiri mtu aliyeweka sikukuu hii hakumaanisha ule upendo wa romantiki, alimaanisha upendo wa agape kwa sababu alikuwa ni mtu wa kidini. Kama mnavyojua ya kwamba mapapa ni watu wa kidini. Kwa hiyo kama aliweka tarehe 14 ya mwezi Februari kama siku ya kumkumbuka Mtakatifu Valentino, maana yake ni kwamba alikuwa anamaanisha upendo wa agape, hakumaanisha upendo wa romantiki ama upendo wa mahaba kama ambavyo watu wengi wanavyodhani. Hivyo basi sikukuu hii ilipaswa iazimishe kwa watu kuwakumbuka maskini, wanyonge, wafungwa na watu kupendana. Pale palipo na chuki kuliplace, yani maana yake kuweka upendo. Pale palipokuwa na shida watu kurekebisha, kama tunavyoambiwa ya kwamba amri ya kwanza ni kumpenda Mungu wako na jirani yako kama vile nafsi yako. Hii ni Mkonge Online TV. Jina langu naitwa Edson. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, usisahau kusubscribe ili kupata taarifa zote mpya zinazoendana na video kama hizi kutoka hapa Mkonge TV.